Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia katika mpango wa 2024 2025. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Mipango, Mheshimiwa Kitila Mkumbo Profesa, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri na kipekee kabisa naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kuhakikisha kwamba anailetea maendeleo nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, katika ibara ya 3 kipengele cha 24 ukurasa wa 6 mpango umeongelea kwamba katika mpango huu pamoja na majanga ambayo yanatokea, athari za majanga ambazo zinatokea katika nchi yetu nazo zimeingizwa katika mpango. Mheshimiwa Mwenyekiti, majanga ambayo yameongelewa ni vita, magonjwa ya mlipuko pamoja na mafuriko. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuwa nikiongea hili jambo kwa muda sasa wa miaka 5 mfululizo kuhusiana na mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Dar es Salaam kuna bonde ambalo linaitwa bonde la Mto Msimbazi, ambalo hilo bonde limepita wilaya tatu. Limepita wilaya ya Ilala, limepita wilaya ya Ubungo, lakini pia lipo wilaya ya Kinondoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nimuombe waziri wa mipango, ni ana mipango gani na mkoa wa Dar es Salaam? Tukizingatia mkoa wa Dar es Salaam ndio mkoa ambao unalipatia taifa kipato au una uchumi mkubwa. Asilimia 80 ya uchumi wa Tanzania unatokea mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa majuzi kama siku 4 mvua imekuwa ikinyesha mfululizo mkoa wa Dar es Salaam. Na hivi ninavyokuambia, pamoja na jimbo lako na majimbo na asilimia kubwa ya wabunge ambao wanaishi tuko hapa katika hili bunge, wengi wanaishi Dar es Salaam na wengi wanaishi jimbo la Segerea. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo la kushangaza, kila mwaka mkoa wa Dar es Salaam lazima upate mafuriko. Kila mwaka mkoa wa Dar es Salaam lazima upate mafuriko, na viongozi wapo na mipango inapangwa. Nilikuwa nataka nimuombe au nimuulize Mheshimiwa Waziri wa Mipango, ana mpango gani na mkoa wa Dar es Salaam? Tuna bonde la Mto Msimbazi. Tumeongea hapa mwaka jana kwamba mwezi wa 3 bonde la Mto Msimbazi litaanza kujengwa, kuwekewa kingo. Lakini pia tukawaambia na wananchi wetu kwamba hawana sababu ya kuhama kwa sababu sasa wanaenda kutengenezewa kingo za bonde la Mto Msimbazi pamoja na kuifanyia beautification bonde la Mto Msimbazi ili maji yasiweze kuwaingilia wananchi. Lakini mpaka sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna kitu chochote ambacho mimi kama mbunge ambalo bonde hilo linapita ambacho kimefanyika. Na hivi juzi mvua ilivyonyesha, kwa sababu ya miundombinu michakavu ambayo ipo kwenye mkoa wa Dar es Salaam, maji yamejaa mpaka kwenye nyumba za wananchi. Na kabla ya haya maji hayajatokea au mvua hazijatokea, watu wetu wa hali ya hewa walishatoa tahadhari kwamba kuna mvua kubwa inakuja, lakini hakuna kilichofanyika mpaka sasa hivi ninavyokuambia Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mafuriko makubwa sana mkoa wa Dar es Salaam. Sasa mimi nilitaka nijue haya mafuriko ya mkoa wa Dar es Salaam yataendelea kila mwaka, ndio itakuwa hivi hivi? Basi tuwatangazie wananchi kwamba kila itakapofika msimu wa mvua, basi wananchi wanatakiwa wahame makazi yao. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, hata vitendea kazi, mfano mabasi ya mwendo kasi, katika hizi siku zote hizi mvua inanyesha, kulikuwa hakuna Dar es Salaam mabasi ya mwendo kasi. Mabasi ya mwendo kasi yaliyokuwa yanafanya kazi pengine mawili au matatu. Kwa hiyo hii yote inaleta athari za kiuchumi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwa sababu mvua itakaponyesha hakuna bodaboda anayefanya kazi, hakuna mama ntilia anayefanya kazi, hakuna mtu yoyote. Hata wanaoenda kazini wanachukua masaa 3 kufika ofisini kwao. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunaliongelea Mheshimiwa Waziri wa Mipango pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Waziri wa Mazingira, na wewe uko hapo.
Hili ni jambo ambalo tunaliongelea kila siku, kila mwaka. Mkoa wa Dar es Salaam lazima upate mafuriko. Tumeambiwa kwamba wanaanza kujenga miradi ya DMDP. DMDP mpaka sasa hivi ninavyokuambia bado haijaanza na sijui inaanza lini. Na mifereji mingi ambayo inapita katika majimbo haya matatu inatakiwa kujengwa, ni kwa sababu michakavu, ndio maana mvua ikinyesha kidogo maji yanaingia kwa watu. Na Mheshimiwa Naibu Spika, zamani tulikuwa tunasema kwamba maji ndiyo watu ndio wameufuata mto. Sasa hivi maji ndiyo yanawafuata wananchi, kwa sababu maji yameacha njia yake ya asili, yamekwenda kwa wananchi kwa sababu ya miundombinu michakavu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Mipango, tunaomba sana sana hili bonde la mto Msimbazi, ukimaliza wakati wa kuhitimisha utuambie linajengwa au halijengwi, ili tuwaambie wananchi wetu waweze kujua kwamba hili bonde linajengwa au halijengwi, waweze kuhama. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Dar es Salaam, mtu yoyote ambaye anakuja Tanzania lazima ashuke Dar es Salaam. Mtu yoyote ambaye anaondoka kwenda nchi za nje lazima aondoke Dar es Salaam, na ni jimbo la Segerea. Lakini mkoa wa Dar es Salaam hatuna mashamba. Chakula chote ambacho kinalimwa sehemu mikoa tofauti tofauti kinakuja Dar es Salaam. Lakini ukifika Dar es Salaam yenyewe miundombinu ni mibovu, ni afadhali hata katika mikoa mingine. Tunaomba sana sana Mheshimiwa Waziri wa Mipango na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, mje na mpango ambao utaweka miundombinu mizuri katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu inawezekana tuwe na sisi na barabara nzuri, lakini pia tuachane na mafuriko. Jambo lingine ambalo nililokuwa nataka kuongelea Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri wa Mipango ameongelea kuhusiana na uchumi wa nchi yetu, lakini pia pamoja na uchumi wa wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jimbo langu la Segerea, katika kata ya Kipawa, mtaa wa Kipunguni, kuna wananchi 1800 ambao tayari wamefanyiwa tathmini mwezi wa 6, na baadaye nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tulienda naye tukafanya mkutano, wakaambiwa kwamba wanalipwa mwezi wa 9. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka sasa hivi wale wananchi bado hawajalipwa. Niombe sana serikali, nikuombe sana Mheshimiwa Mwigulu uweze kuwalipa hawa wananchi, kwa sababu tayari tulishawaambia kwamba wanalipwa mwezi wa 9 na sasa hivi ni mwezi wa 11. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya hawa wananchi kuambiwa wanalipwa, tayari wameshabomoa nyumba zao, wengine wameshaondoka, nyumba ambazo zilikuwa zinapangishwa wapangaji wameondoka, lakini pia familia hizo za hao watu tayari wametoa watoto wao wamepeleka sehemu nyingine, na wako pale pamekuwa kama ni sehemu ambayo watu walihama muda mrefu. Kwa hiyo ni muombe Mheshimiwa Waziri, pamoja na mambo yote ambayo yameendelea pa uhakiki, pamoja na viwanja ambavyo mmeenda kuangalia, naomba hawa wananchi sasa walipwe. Imekuwa muda mrefu, karibu miezi 6, imeshakuisha, wanasubiri hayo malipo. Tunaomba sana sana sana, tunaiomba serikali iweze kuangalia hawa wananchi waweze kulipwa. Jambo lingine Mheshimiwa Naibu Spika, nililokuwa nataka kuongelea ni kuhusiana na vituo vya afya. Tunashukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutuletea vifaa vya vituo vya afya.
Kengele ya pili hiyo, Mheshimiwa.
Tayari.
Sekunde 10 na kuongeza.
Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Afya kwa kuweza kutuletea vituo vya afya, lakini pia Mheshimiwa naibu pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kutuletea vituo vya afya pamoja na vifaa. Tunashukuru, lakini tungependa tuongezewe kwa sababu jimbo langu lina wananchi wengi sana. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila So kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.